Tukielekea katika kaunti ya Garissa, mwanamke mmoja anasemekana kupewa talaka na mumewe kwa kuwa anafanya kazi ambazo zinadaiwa kuwa za kiume. Hamza Yusuf na taarifa hiyo.
Kwake ni ndoto iliyotimia, lakini kwa watu anaoishi nao ni laana isiyokuwa na mfano. Hadija Bishar ni mama wa watoto wanne. Anajitambulisha miongoni mwa wale ambao hawajapata fursa ya kupata elimu, lakini hilo halijamzuia kutimiza ndoto yake ya kuendesha tingatinga kuu la kujenga barabara.
Anigana waxaanba mahadan bu celinaya.
Hii ni mwanzo tu. Baada ya miaka 5 nataka nijipate nikipeleka ndege.
Miaka 2 iliyopita, Hadija alimwomba jirani wake anayefahamu kuendesha tinga hilo amfunze. Alitaka kuondoa dhana ya wengi kuwa wanawake wa Kisomali hawawezi kufanya kazi kama hii.
Hata akikuja anataka kuvaa overall afanye kazi, ndio tukaendelea na yeye hivyo. Kama sasa kama turn boy. Nikamwambia sasa kuna turn boy wangu alikuwa nyumbani, wacha anakuja. Akasema mimi sitaki pesa, nataka nijue hii mashine. Sasa kutoka hapa ndio nikamfunza, ndio akapewa hiyo sasa ya county vile amejua.
Wengi hawakuamini walipomwona mtaani akiwa katika harakati ya kujenga barabara ya Wajir.
Laakiin Soomaali badan.
Sasa mwenzangu akiniona ni kuniomba niwape mafunzo, na zamani walikuwa wakinitusi.
Serikali ya kaunti ya Wajir imenunua tingatinga kadhaa na Hadija amepewa nafasi ya kwanza kwa kuwa ndiye pekee aliye na ujuzi wa kuifanyia kazi. Baada ya shughuli ya serikali, akiwa mzazi, yeye hujiunga na watoto wake huku akiendesha biashara zake za kuuza miraa ili aweze kupata mapato kando na mshahara. Je, jamaa zake wanamchukulia vipi, hasa kwa kuwa mila zinapiga marufuku kwa yale Hadija anahusika?
Marxamlaan u socotaa markay dhahaan.
Wanasema ameharibika huyu, lakini nikiwapa pesa iliyotokana na kazi zangu wananisifu eti msichana wetu yuko mbele.
Ama kweli asiyechutama hawezi kufikia kilicho chini chake. Hamza Yusuf, KTN leo wikendi katika kaunti ya Wajir.